Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, niwaalike tena leo katika tafakari yetu siku hii ya Alhamisi, wiki ya 11, kipindi hiki cha kawaida cha mwaka, na masomo yetu tunayasoma mwaka ule wa kwanza wa kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika ule waraka pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza hadi ule wa 11. Na injili yetu ya leo ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili ya Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 7 hadi ule wa 15. Wapendwa wana wa Mungu, ukitazama historia nzima ya wokovu wetu utagundua jambo hili kwamba tumeumbwa kwa kazi, tumekombolewa kwa kazi na tunaishi kwa kazi. Hivyo kazi ni sehemu ya kuwepo kwetu, kuishi kwetu na kuendeleza uumbaji wa pili wa Mungu kama viumbe vyake shirikishi, co-creators of God. Kwa mantiki hii, kazi hutujengea utu na heshima tuifanyapo kwa uaminifu. Kazi hutupatia kipato chetu halali tuifanyapo kwa uaminifu. Mtume Paulo anasema hivi kutokana na kazi yake na uaminifu wake katika kazi hiyo: sikupungukiwa na kitu walicho nacho mitume walio wakuu. Hakupungukiwa na kitu walichokuwa nacho mitume wakuu. Waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto ile sura ya 11 mstari ule wa 5. Kazi inampatia Mtume Paulo heshima na nguvu ya kimaadili. Kazi humjengea mtu utu wake. Maisha tegemezi kwa aliye na afya njema na nguvu za kutosha, hata kama usengenywi, ni fedheha kubwa katika familia na jamii inayokuzunguka. Miaka michache ya hivi karibuni kulizuka mtindo wa wanawake kuwaadhibu wanaume zao wazembe kwenye familia zao, hasa nchini Kenya. Adhabu hii imepelekea hata kuondolea viungo vyao vya uzazi hawa wanaume wa. Leo mwanamume yule aliyeonekana kichwa cha familia na simba wa familia yake amegeuka kuwa goigoi. Hakika baadhi ya wanaume wanaishi katika fedheha kubwa sana leo. Hata kama kazi humjengea mtu utu wake, utu uliokuwa nao mtu hauwezi kuondolewa kwa vile hafanyi kazi, katika maana ya kwamba hakuna kazi ya kufanya. Kuna ukweli pia, wapo wanaume na wanawake ambao hawapendi kazi, ni wavivu wa kupindukia, na uwepo wao huzidisha duara la umaskini katika familia na jamii inayowazunguka. Watu wa mtindo huu lazima waonywe na kuhimizwa kufanya kazi. Mtume Paulo anasema, nami nilipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji sikumtegemea mtu, maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu, nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo, tena najilinda. Waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 11 mstari ule wa 9. Vijana wenzangu, tuachane na ugali wa shikamoo.
Ugali wa shikamoo ni kwamba una miaka zaidi ya 30, bado upo nyumbani kwa wazazi wako na huna kazi yoyote na hupendi kujishughulisha. Kila kukicha lazima umsalimie mzee nyumbani ili mchana upate ugali, ili hali ulikuwa na nafasi yako kuanza kuchangia uwepo wa ugali huo kwa wazazi wako au familia yako. Pamoja na kazi kutujengea utu na heshima, tunahitaji maisha ya sala na msamaha kujenga mahusiano mazuri kati yetu na Mungu. Binadamu sio kisiwa. Ni katika sala Mungu huzidi kufungua neema zake na baraka kwa yale tuyafanyayo kwa uaminifu kila siku. Pia ni katika kusamehe tunajazwa neema na baraka na hata kusamehewa mapungufu yetu mbele ya Mungu. Sala anayotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo leo, ili kuyapata yote tuyaombayo, kuna sharti moja lazima tulitimize, yaani makosa yetu husamehewa na Mungu kwa mizania ile ile tuitumiayo kuwasamehe wale waliotukosea. Na maandiko yanatuambia utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Injili Mathayo ile sura 6 mstari wa 12. Pili, kuzama katika sala ni kusali katika utulivu. Hivyo Yesu anasema, nanyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Mwinjili Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 7. Swali ni hili: je, sala hii ya Baba Yetu ina maana yoyote kwa wabebao mzigo wa visasi, chuki na kutokusamehe? Wapendwa katika Kristo, maandiko yanatuambia, na ndivyo Bwana Yesu anavyotuambia, mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu. Mwinjili Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 hadi ule wa 15. Ndugu yangu, swali ni hili: je, kuna faida gani kutembea na gunia hili la chuki, visasi na kutokusamehe? Kwa nini hutaki kumsamehe huyo uliyembeba muda wote katika kichwa na moyo wako? Kwa nini hutaki kujiweka huru? Yawezekana aliyekutenda hilo usilotaka kusamehe hana habari na ugomvi wako nawe. Kesha sahau. Yeye yupo huru, ila we bado upo mahabusu bila kujua tarehe rasmi ya kusikilizwa kesi yako. Ndugu yangu, using'atwe na mbwa aliyefungwa kwenye mti. Na hilo likitokea, je, mzembe ni nani? Mbwa au wewe? Fika, mzembe ni wewe, kwa sababu wewe ulimfuata mbwa aliyefungwa na akakung'ata. Wewe ni mzembe. Hiyo ndio chuki, hiyo ndio visasi. Unapobeba kisasi, hauna tofauti na mtu anajipeleka kwenda kung'atwa na mbwa aliyefungwa kwenye mti. Utakuwa mzembe wa ajabu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Injili Mathayo ile sura ya 6 mstari wa 12. Tuombe. Ee Yesu mwema, nikumbushe muda wote kwamba nimeumbwa kwa kazi, nimekombolewa kwa kazi na ninaishi kwa kazi na utume. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie siku njema, ila usiache kushare habari hii, Ku-Like, Ku-Subscribe na Ku-Comment. Lakini zaidi tusiache kuumega mkate pamoja. Asante.